Huwa ni mpenzi mwana michezo, hasa mpenzi wa klabu kubwa Tanzania. Hapa tunazungumzia klabu ya Simba Sport. Leo tuna taarifa kubwa ambayo tunazosema ni bahati kwa klabu ya Simba Sport. Ni siku njema sana kwa mashabiki wa Simba Sport. Taarifa kubwa kutoka hapa na zinatupeleka kule duniani kote, klabu ya Simba Sport ambapo imetamba vema, na kubwa zaidi leo nipo na sajili mbili ambazo zimefanywa na klabu ya Simba Sport. Bwana mdogo kutoka katika klabu ya ASEC Mimosas anajiunga. Huyu ni beki Kitasa. Ni nani huyu? Anakuja kujiunga nafasi ya nani? Tukaa hapa tutaweza kujua. Lakini Jbosco mchezaji ambaye anakuja kuchukua nafasi kwake yule yule Budo Mutale, lakini anachukua nafasi za wengi kwa sababu pindi atakapopewa nafasi basi uwezo utakwenda kuhamua. Lakini si mbaya kuwashukuru wote ambao wamekuwa wakisubscribe, lakini naomba waendelee kusubscribe na kuniambia wewe shabiki wa Simba kutoka maeneo gani. Kubwa zaidi lingine ambalo limetuleta hapa ni kuhusiana na taarifa kuhusiana na Murtaza Mangungu. Hupi msimamo wako? Mangungu aondoke au Mangungu aendelee kubaki ndani ya klabu ya Simba kwa msimu unaofuatia? Hacha tuwaje wana Simba watuambie kwenye comment, lakini sisi twende kuzungumza yale ya kimichezo kuhusiana na klabu hii kubwa na klabu pendwa Tanzania, Simba Sport. Sasa Simba Sport wamekamilisha usajili wa beki Kitasa, beki nambari 2, beki anacheza kama winga teleza. Huyu tunamzungumzia Tete. Tete aliwafanya ASEC Mimosas kusahau kwamba alikuwepo mtu mmoja anaitwa Kouassi Attohoula. Tete amefanya vema sana kwa msimu huu, goli zake 12, asisti zake 6. Inaonyesha ni kwa jinsi gani amechangia sana kwenye magoli 18 ya klabu ya Simba Sport. Na hii inakwenda kuwa huge boost kwa klabu ya Simba. Sasa pia klabu ya Simba inakwenda kumsajili mchezaji Jbosco kutoka katika Jbosco ambaye anaweza kuchukua nafasi ya kwake Budo Mutale, lakini pia ni mshindani halisi wa namba wa Kibu Dennis Prosper, anacheza eneo namba 8 na namba 10, na ikawa vile vile pasipo kuleta changamoto ya aina yoyote. Usisahau kusubscribe, lakini pia niambie wewe ni shabiki wa Simba kutokea maeneo gani. Mimi hapa ninatoka kidogo na nitakwenda kujadili masuala ya msingi jioni kabisa. Asante sana, asante sana. Usisahau kusubscribe. Tutakutana wakati mwingine. Jioni njema, asante sana.